Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafi khalqillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Ibadallah, usingoje upendwe na waja wa Allah kwa sababu nyoyo zao ni zenye kubadilika, qulubuhum tataqallab. Wala usitake kuridhisha watu, wewe mridhishe Allah. Ngoja kupendwa na Allah, kwa sababu ukipendwa na Allah, Allah ataweka kabul watu wa ardhi wakupende. Kama jaa fi alhadith Abi Huraira fi sahih al-Bukhari, yaqulu alayhi salatu wassalam, inna Allah ta'ala idha ahabba fulanan nada Jibril fayaqul inni uhibbu fulanan faahibbuh fayuhibbuhu Jibril. Thumma yunadi Jibril fi as-samaa yaqul inna Allaha yuhibbu fulanan faahibbuh fayuhibbuhu ahlu as-samaa thumma yudha'u lahu al-qabulu fil ard. Ilipokuja katika hadithi Abi Huraira, Mtume asema Allah akimpenda mtu humwita Jibril, akamwambia Jibril, nimempenda mtu fulani na wewe mpende. Jibril akampenda yule mtu. Kisha Jibril huita mbinguni akasema, Allah amempenda mtu fulani na mimi nimempenda na nyinyi mpendeni. Watu wa mbingu wakimpenda huwekwa kabul katika ardhi, wanajaliwa wale waja wa Allah ambao wanaishi katika ardhi wakampenda. Kwa hivyo nasiha yangu, usitake kuridhisha watu, usitake kuridhisha waja wa Allah, wewe mridhishe Allah, ndo Allah akiwa radhi na wewe, Allah akikupenda, waja wa Allah watakupenda.